Sasa utatoka utumwani, haijalishi toka umezaliwa. Mwanzo 15:14. Mwanzo 15:14. Biblia inasema hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na nini? Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Mali zako ziko kule, ama wewe mwenyewe uko kule. Kuna jikuta vitu vyako vingi viko kule, wewe mwenyewe binafsi uko kule. Liko taifa unalitumikia ambapo mwenyewe uelewi ni taifa la namna gani, hujui kwamba ni kwa nini una hali hiyo, lakini katika ulimwengu wa roho liko taifa unalolitumikia ambako mali uhalisia. Ni saa ya Mungu kukomboa mali zako, kukutoa kwenye lile taifa, kulihukumu lile taifa lililochukua haki zako, lililochukua mali mengi ya kwako, lililochukua baraka zako, lililokuchukua na wewe mwenyewe. Mungu anaenda kulihukumu ili utoke kule na mali mengi, ili utoke kule na afya yako, ili utoke kule na magari yako, ili utoke kule na majumba yako, ili utoke kule na pesa yako. Bwana ataenda kulihukumu. Iko nguvu ya kukombolewa. Sasa utatoka utumwani, haijalishi toka umezaliwa, umetumikia lile taifa, wewe na nguvu zako umetumikia lile taifa, umewapa mali zako mingi, umewapa magari yako, umewapa majumba yako pasipo kufahamu, lakini katika uhalisia hauna chochote, bado unang'ang'ana na maisha, bado unang'ang'ana na mateso, bado unahangaika, lakini Bwana ataenda kuwahukumu mataifa hayo, ataenda kupiga leo ili kukomboa mali yako, kukutoa huko, nanyi mtatoka na mali mingi. Nikisema mali mingi isiyohesabika, isiyohesabika. Sijajua kama walisikia vizuri. Utatoka na mali zako, tena mali mengi, hata kama ilikuwa imebakia, yeye atasimama leo. Wiki inayoanza kuanzia leo, utatoka na mali mingi yako, utatoka na vitu vyako. Taifa litaachia ulisi wako na mali yako. Taifa la giza litaachia kila lilichomeza. Taifa la giza litaachia haki yako ya msingi. Utatoka na mali mengi. Haleluya! Sijajua kama uko hapa. Haleluya!